Fantastic job. They've been there 3 days. They grab them. A lot of people in jail. They're leaders. These are anarchists. These are not protesters. People say protesters. These people are anarchists.
Rais wa Marekani Donald Trump atangaza kupeleka wanajeshi zaidi katika majimbo makubwa nchini humo iwapo maandamano yataendelea. Burundi yachagua bunge la Seneti kwa nchi nzima, huku aliyekuwa spika wa bunge hilo Pascal Nyabenda akitupwa nje.
Madiwani ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa Mei 20 ndio waliokaa kwa ajili ya kuchagua wajumbe wawili wawili watakaowakilisha kila mkoa katika baraza la Senate.
Na Rais Yoweri Museveni wa Uganda atarajiwa kuhutubia nchi hiyo leo kulegeza baadhi ya masharti ili kuruhusu shughuli za kiuchumi kuendelea. Kwanza ni muktasari wa habari za dunia unaosomwa na Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais Trump ameweka picha yake kwenye ukurasa wake wa Twitter akiwa amevalia barakoa, jambo ambalo halikutarajiwa, maana mara kwa mara alikataa kuonekana akivalia barakoa hiyo. Ambia Hirsi na maelezo zaidi.
Chini ya picha hiyo aliandika kwamba watu wengi wanaamini ni jukumu la kizalendo kuvaa barakoa ikiwa hawawezi kukaa umbali wa mita 1.5 kati ya mtu na mtu. Hata hivyo, mhariri wa BBC kaskazini mwa Marekani amesema matukio kama haya yanaonyesha wazi kuwa ongezeko la virusi vya korona nchini humo ni la kutia wasiwasi. Amesema Rais Trump ameshauriwa kuwa ni lazima ashughulikie janga la korona kwa umakini mkubwa, maana kura ya maoni inaonyesha umaarufu wake unashuka.
Zaidi ya raia 80,000 wa Brazil wamethibitishwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, hii ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Afya nchini humo. Wizara hiyo ilisajili visa zaidi ya 20,000 vya maambukizi mapya virusi vya korona. Rais Jair Bolsonaro na mawaziri wake kadhaa pia wameambukizwa. Mamia ya watu mjini Sao Paulo walijitolea kufanyiwa vipimo vya chanjo iliyotengenezwa na China, ambapo matokeo yake yanatarajiwa ndani ya miezi mitatu. Msemaji wa ubalozi wa China nchini Uingereza ameshtumu nchi hiyo kuingilia masuala ya ndani ya China katika mzozo wa Hong Kong. Jana Jumatatu, waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza alitangaza kusimamisha makubaliano yote na Hong Kong ili kuwalinda raia katika koloni lake la zamani kutokana na sheria mpya yenye utata ya usalama wa taifa nchini China. Msemaji wa serikali ya China amesema Uingereza imekuwa ikikiuka sheria zake mara kwa mara. Hatimaye ni kwamba serikali ya Indonesia imeapa kukomesha utamaduni ulio na utata wa kuwateka nyara mabiharusi katika kisiwa cha Sumba baada ya video kadhaa kuzusha mjadala mkali ulioonyesha namna wanawake wanavyotekwa nyara. Makundi ya kutetea haki za wanawake yameandikisha visa 7 vilivyotendeka katika muda wa miaka 4 iliyopita na kuamini kuwepo kwa visa vingi zaidi. Kufuatia hatua hiyo kupingwa vikali, viongozi wa kisiwa hicho wamesaini tamko la pamoja la kupinga hatua hiyo. Utekaji nyara wa mabiharusi ni utamaduni unaowafanya wanawake kuchukuliwa kwa lazima na familia zao au marafiki wa wanaume wanaotaka kuwaoa. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Unaweza kutupata kupitia redio wa shirika nchini Tanzania, unaweza kusikiliza kupitia Radio 1, na nchini Uganda pia unaweza kutupata kupitia Radio Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kupeleka wanajeshi zaidi katika majimbo makubwa ya nchi hiyo iwapo maandamano yataendelea. Trump amewashutumu baadhi ya viongozi wa majimbo ikiwemo Chicago na New York kwa kushindwa kuchukua hatua kuzuia maandamano. Amesema wanajeshi waliotumwa eneo la Oregon, Portland wamefanya kazi nzuri, hivyo anaona haja ya kufanya hivyo kwa majimbo mengine. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
What do we want? When do we want it?
Maandamano ndiyo kama yameanza upya Marekani, huku wabunge wa Democratic wakisema Trump anakosea sana kutumia nguvu kuyadhibiti. Maafisa wa majimbo na miji pia wamemshutumu Trump kwa kutumia fursa hiyo kama njia ya kujiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump amesema ni lazima kutumia jeshi kukabiliana na watu ambao amewaita ni vibaka na sio waandamanaji.
More federal law enforcement.
Wanajeshi waliopelekwa eneo la Portland wamekuwepo Pale kwa siku 3 na wamefanya kazi nzuri, kazi nzuri sana katika kipindi kifupi.
They've done a fantastic Job. They've been there 3 days, and they really have done a fantastic job in a very short period of time.
Hakuna tatizo.
No problem. They grab them, a lot of people in jail.
Wamepeleka watu wengi gerezani na viongozi wao.
Their leaders. These are anarchists.
Watu wanasema hawa ni waandamanaji, lakini ni wahalifu, ni watu ambao wanachukia nchi yetu.
These are not protesters. People say protesters. These people are anarchists. These are people that hate our country.
Majimbo ambayo Trump ameyataja kuongezeka kwa vurugu na maandamano ni New York, Chicago, Philadelphia, Detroit, Baltimore na Oakland. Ameongeza kwamba kamwe hatoruhusu hilo, labda asiwepo madarakani. Kumekuwa na maandamano katika miji ya Marekani toka kuuawa kwa George Floyd, na licha ya kutumika jeshi, lakini bado baadhi ya miji yamekuwa yakiendelea. Wiki mbili zilizopita, Trump alipeleka vikosi vya jeshi magharibi mwa nchi hiyo kukabiliana na maandamano. Akizungumza na vyombo vya habari, meya wa Portland Ted Wheeler amesema kuwepo kwa vikosi vya kijeshi katika majimbo nchini humo kunachochea vurugu zaidi. Wachambuzi wa siasa za Marekani wanaonya kwamba huenda hatua hii ya Trump ikasababisha maandamano makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Burundi imeingia katika uchaguzi wa bunge la Seneti kwa nchi nzima, bunge ambalo litafanya kazi yake mpaka mwaka 2025. Kutakuwa na maseneta wawili kutoka katika kila jimbo nchini humo. Kwa mshangao walio wengi, Pascal Nyabenda ambaye alikuwa spika wa bunge hakuchaguliwa kama seneta katika jimbo lake katika chaguzi za jana nchini Burundi. Kwa mujibu wa katiba ya Burundi, kama spika, Nyabenda aliandaliwa kuchukua nafasi ya Rais Pierre Nkurunziza ambaye alifariki ghafla mwezi uliopita. Awali nimezungumza na mwandishi wetu wa kitengo cha maziwa makuu Banku Kira Bernard kutaka kujua jinsi uchaguzi wa baraza la Seneti ulivyokuwa kwa ujumla.
Madiwani ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa Mei 20 katika kila mkoa ndio waliokaa kwa ajili ya kuchagua wajumbe wawili wawili watakaowakilisha kila mkoa katika baraza la Senate ambalo litakuwa limeundwa na watu angalau 39 kufuatia mikoa yote 18 pamoja pia na wengine watatu ambao watateuliwa kutoka kabila la Watwa ambao watateuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya kuwakilisha kabila hilo kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi.
Umezungumzia namna uchaguzi ulivyokwenda na vilevile juu ya makabila makuu mawili, lakini vipi kuhusiana na wanawake katika baraza hilo la Seneti? Kulikuwa na mwamko wowote?
Naam, baraza la Senate pamoja na idara zingine ni lazima wanawake wawakilishwe angalau kwa 30%. Hii pia ni agizo la makubaliano ya Arusha pamoja pia na katiba. Kwa hiyo vyama ambavyo vilishiriki uchaguzi huo vilitakiwa kuzingatia maagizo haya katika orodha za wagombea zilizotolewa.
Na tuangalie lini basi matokeo ya uchaguzi huo yatatolewa.
Matokeo ya awali yanatarajiwa kutangaza hapo tarehe 23 mwezi huu, yaani itakuwa ni hapo Alhamisi, na ya mwisho yanategemewa tarehe 4 Agosti, yaani baada ya wiki mbili hizi zinazokuja. Lakini hata hivyo, kwa wakati huu waandishi wa habari kwa sasa wanaruhusiwa kutangaza matokeo ya uchaguzi mara tu zoezi la kuhesabu kura likikamilika katika vituo vya uchaguzi.
Na kulikuwa na waangalizi katika uchaguzi huo?
Hapana, hakuna waangalizi wa kimataifa, pengine labda tuseme hivyo, kwa sababu tunapozungumza waangalizi wakati mwingine tunaona wale waangalizi wa kimataifa. Kwa hiyo hakuna kabisa waangalizi wa kimataifa ambao wameweza kuripotiwa katika kusimamia uchaguzi huu. Hiyo ni tofauti na ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita hapo mwezi wa 5, ambapo mabalozi wa nchi mbalimbali nchini Burundi waliweza kufika katika vituo vya uchaguzi fulani fulani ili kujionea wao wenyewe jinsi uchaguzi ulivyokuwa unaendelea. Kilichoonekana kwa siku ya leo ni kwamba sambamba na wale wawakilishi wa vyama, hasa vyama hivi vya CNDD-FDD, CNL na UPRONA, kulikuwa na mashirika ya kibinafsi ambayo yameweza kuwaagiza waangalizi wao katika mikoa mbalimbali.
Ni Banku Kira Bernard kama nilivyozungumza naye hapo awali. Idadi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19 inazidi kupanda duniani, ikiwa idadi kubwa ya waliopata maambukizi ni wanaume, huku baadhi ya mataifa yaliyokuwa yameweka zuio la nyumbani wakilegeza masharti hayo. Nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni amewaonya watu wanaofanya mchezo na virusi vya korona wanacheza na moto na kutoa wito kwa wananchi kujikinga na virusi vya COVID-19, ikiwa hivi leo ye mwenyewe anatarajiwa kuhutubia taifa na kulegeza baadhi ya masharti ya kudhibiti ugonjwa huo. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa zaidi.
Tangu mwaka jana idadi ya virusi vya COVID-19 duniani imefikia milioni 14,507,491 kufikia jana, huku vifo vya watu zaidi ya 600,000 vikiripotiwa. Barani Afrika, maambukizi ya virusi vya korona yamefikia zaidi ya 700,000, ikiwa mataifa matano ndiyo yenye maambukizi makubwa: Afrika Kusini, Misri, Nigeria, Ghana na Algeria. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Kenya ndiyo inaongoza ikiwa na wagonjwa zaidi ya 13,000. Lakini idadi kubwa ya watu wanaopata maambukizi ya virusi vya korona ni wanaume kuliko wanawake. Nimezungumza na baadhi ya watu wakitoa hisia zao kwa nini wanaume ndio wanapata zaidi maambukizi ya virusi kuliko wanawake.
Kwamba wanaume huwa tunatembea kwenye shughuli nyingi, utakuta wanaume ndio wako wanaosafiri kwenye ndege na kadhalika. Pili, inaweza ikawa kwamba tumekuwa na tabia na kutogopa sana jambo linapokuja.
Nchini Uganda maambukizi yamefikia 1069. Idadi inaongezeka kila kukicha tangu Rais Yoweri Museveni alipolegeza baadhi ya masharti kufungua usafiri wa umma, magari ya watu binafsi na maduka, huku wenye maduka makubwa ya arcade, nyumba za ibada, waendesha bodaboda na shule zikiomba kufunguliwa. Leo Rais Museveni anatarajiwa kuhutubia taifa na kulegeza baadhi ya masharti, lakini watu wengi nchini Uganda wamepuuza masharti ya wataalamu wa afya. Hii inatokana na nini?
Dhamira ya kwamba watu hawafi, mbona tusikie watu wakifa? Kumbe yani watu wanaweza toa ugonjwa ukawepo na bado watu wasife, unaelewa? Kwa hiyo ina maana kama kulikuwa kuna asilimia au namba kadhaa ya watu ambao wamefariki tayari, nadhani uoga ungekuwepo kwamba mtu anaweza akapata ugonjwa na kafa, kwa sababu kila mtu kimuuliza akamwambia, ah, bwana, kwanza ugonjwa mbona kama vile haupo, mbona watu hawafi?
Ijakuwa na mtu amefariki. Wagonjwa nao nambari ndio ijatisha sana kama majirani Kenya na wale wengine.
Rais Museveni amewaonya wananchi kuacha kupuuza masharti ya kudhibiti virusi vya korona na kuwaonya kwamba wanachezea moto.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Na hivi sasa basi ndio namuona kijana anaingia hapa, David Nkya, tayari kabisa kupuliza kipenga na kwenda na gozi.
Ndo anaingia ulingoni. Niachie kazi. Oh yes. Ligi kuu England imeendelea usiku kwa mkia leo ambapo nyamaza basi nisome kwanza.
Jamani.
Ambapo Brighton imetoka suluhu bila ya kufungana na Newcastle, Sheffield 0, Everton 1, Wolves 2, Crystal Palace 0. Leo kutakuwa na michezo miwili ya ligi hiyo ambapo Watford itawalika Man City huku Aston Villa ikimenyana na timu ya Peter Mfalila Arsenal. Juventus inakaribia kabisa kulitoa taji la Serie A baada ya kuibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya wabishi Lazio na kusalia kileleni kwa alama 80. Magoli yote ya Juve yamewekwa kimiani na yule yule Mreno mwenye makali yake Cristiano Ronaldo.
Bwana unatamka kwamba Cristiano.
Kwenye raga ama rugby, hatimaye hakutakuwa na kushuka daraja kwa timu zinazoshiriki michuano ya raga ama rugby, yani Super Cup ya kwa mwaka 2020 huko Canada. Hatua hii imekuja muda mfupi baada ya timu ya Toronto Wolfpack kusema hawatashiriki tena katika msimu wa mwaka 2020 kwa sababu ya changamoto za kifedha zilizotokana na janga la COVID-19. Uchunguzi wa ama uchaguzi wa mabingwa wa ligi ya kwanza uligundua kwamba timu nyingi hazitakubaliana na wazo la kucheza katika viwanja visivyo na mashabiki, kwa jambo hilo ambalo limesababisha ligi hiyo kuanza upya na hakuna timu ambayo itashuka wala kupanda. Rai iliyoje, si ndio?
Ndio.
Lakini saa zile ambazo zikitaka kupanda inakuwaje?
Burudani.
Ete.
Bud.
Aya, kwenye cricket basi, kombe la dunia la michuano ya cricket ya wanaume lililopangwa kufanyika huko Australia baadaye mwaka huu limeahirishwa kwa sababu ya janga la corona. Mashindano hayo yalitarajiwa kufanyika kati ya Oktoba 18 mpaka Novemba 15, na haijatangazwa ikiwa mashindano hayo ya mwaka 2021 yatafanyika tena nchini India kama ambavyo ilipangwa na mashindano ya mwaka 2022 huko Australia. Hizi ni ratiba mpya ambazo zimetoka baada ya haya ya awali kusimamishwa. Na kumalizia kabisa kwenye raga tena, leo nimepanda raga kweli kweli.
Naam.
Michuano ya raga ya dunia inaweza kupiga marufuku wanariadha watakaobadilisha jinsia zao kucheza raga ya wanawake kwa sababu ya usalama wao. Kwa matumizi haya, hili litakuwa shirikisho la kwanza la michezo ya kimataifa kuzuia wanawake waliobadilisha jinsia kuingia mashindanoni. Hili linalenga wale ambao walizaliwa ama wa kiume wakajibadilisha jinsia na kuwa wanawake ili kuweza kushiriki michuano ya wanawake, ama wale waliozaliwa wanawake wabadilishe jinsia kuweza kushiriki michuano ya wanaume. Kwa hivyo hii imepigwa marufuku na imekuwa ni shirikisho la kwanza kabisa kufanya hivyo.
Sasa usalama upi? Kwa mfano labda pengine hao waliobadili jinsi wana msuli ndio wa kuogopa wanawake wengine watapata tabu au?
Ndio hapo sasa.